Ikiwa imesalia masaa kadhaa kuelekea mchezo kati ya Kagera Sugar dhidi ya Young Africans. Hapa ni nje ya uwanja wa Kaitaba, hapa ni Bukoba, ndipo ambapo mchezo huo unaenda kuchezwa majira ya saa 11 jioni ya leo. Na hapa unavyoona shughuli mbalimbali zinaendelea hapa katika nje ya uwanja wa Kaitaba. Hawa ni wananchi ambao wamejitokeza kutoka wilaya mbalimbali hapa mkoani Kagera. Wamekuja kuangalia kile ambacho kitatokea dakika 90. Mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo huu ambao ulipaswa kuwa mchezo wa kwanza kwa Kagera Sugar na Yanga, lakini kwa Kagera Sugar unakuwa ni mchezo wa pili, kwa Young Africans ni mchezo wa kwanza, na hii ni mara baada ya kupoteza mechi hapa nyumbani dhidi ya Singida Fountain, dhidi ya Singida Big Stars, Black Stars ambao walifanikiwa kupata alama tatu katika dimba la Kaitaba. Hatujui Young Africans wao watapata nini katika uwanja wa leo, lakini ukiangalia nje nyomi ya watu ni mashabiki wa klabu ya Young Africans, na hii ni kutokana na namna ambavyo wamevaa, na hii ni kutokana na namna ambavyo wanaonekana, au unawaona wote ni mashabiki ambao tayari wamejitokeza. Jezi ikiuzwa nje ya uwanja kama ilivyo taratibu katika viwanja vingi nchini Tanzania, na hawa wamejitokeza kwa ajili ya kuja kushuhudia dakika 90 ambazo zitaamuliwa pengine na nani ambaye atatoka na ushindi. Ikumbukwe Young Africans ushindi mkubwa ambao wamewahi kupata hapa katika uwanja wa Kaitaba ni ushindi wa bao 6-2, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2016. Tangepo wamekuwa wakipata ushindi wa bao 1-0. Umekuwa uwanja mgumu si kwa Young Africans peke yake, bali ni kwa timu nyingi ambazo zinakuja katika mji wa Bukoba, hususani timu zinazotoka Kariakoo. Young Africans leo wanakuja kufungua pazia ligi kuu soka Tanzania bara hapa katika uwanja wa Kaitaba Bukoba, hapa katika uwanja wa Kaitaba ambao zamani ilijulikana kama Bukoba Stadium kabla ya kupewa jina la beki maarufu wa zamani wa timu ya Kagera Sugar, si mwingine ni Mzee Kaitaba. Mimi ni Geoffrey Kobeto, tutakupo wote hapa nikikujuza kile ambacho kinatokea hapa dakika zote, lakini pia kile ambacho kinaendelea kutokea mitaa hii ya Kaitaba hapa Bukoba.